Dada.
Mimi wewe nimekuelewa.
Una mbele wala nyuma, eh? Unafanana kitumbua.
Hicho unachokiongelea wewe hakuna.
Unajua mimi mpaka dakika hii mimi sielewi kabisa yani.
Hivi bwana mdogo, tatizo ni nini?
Mimi nichukulia kama jambo jepesi.
Tugawane vyumba tu.
Tugawane vyumba?
Tugawane vyumba.
Hilo mbona haliwezekani?
Yaani ningekuwa sijakuona, yani nisingeamini kama mzigo ni wa kwako. Mzigo kama watu wanne, alafu kumbe mtu mwenyewe wewe.
Kila mpangaji anatakiwa aende chooni mara mbili. Hiyo ndio imepita hiyo. Hamna kwenda. Hakuna kwenda. Umeelewa? Hapa hamna kuingia. Wanaume mmekuwa wambea kama wanawake.
Sikia, hivi mke wangu huyu baba mwenye nyumba alikuwa kichaa au?
Hivi wewe mwanaume gani unakaa kabisa na mwanaume mwenzio unakuja kuzungumza vitu vya kipumbavu kama hivi?
Kuta linakoa kama mbuzi. Sasa chizi nini?
Nyie ndio mnasababisha sasa hivi wanaume na wenyewe waitwe wambea.
Samahani kidogo bwana. Nina shida ya mboga kidogo, naenda kulia ugali wangu, nimeshausonga nimeweka ndani.
Yaani nikupe mboga iliyonunuliwa na nani? Mboga iliyonunuliwa na wanaume wenzio?
Wewe mzee unafanya nini kwenye maji yangu? Wewe si umesema kwamba mimi ndo nilisema kwamba unatembea na baba mwenye nyumba?
Naomba uchukue.
Wewe akaka 10,000 na kenyewe unaona hela kunipa mimi.
Yaani wewe wachezea mwili wangu mie?
Wewe
Sihitaji kunipanda kichwani.
Mimi siwezi kuwa mpenzi wako.
Una akili kabisa.
Nilikuwa nakutafuta, umejileta mwenyewe.
Kama utakuwa bado hujarekebisha hii nyumba, mashetani yangu kama huyajui.
Huu ni mti mkavu au chimbwi dawa.
Yanashuka sasa mwenzako nisaidie, ni mwenzio anashuka bwana. Yanashuka.
Hakuna kitu kama hicho.
Umeshasonga ugali. Ugali na masharti huwa vinapanda kishenzi. Sasa nenda ukale na hayo masharti yako huo ugali. Lakini leo mboga sikupi.
Naona unang'ang'ania sana swala la kugawana vyumba. Mimi nitakugea vyumba vinne.
Vinne?
Lakini ukae kujua kuanzia leo undugu wenyewe tunao unafia hapa hapa.
Nitakugeuza paka wewe.
Kamgeuze babako pumbavu wewe.
Bwana, nimeona kwa macho yangu, sio ila kuambiwa na majirani.
Kafanya
mimi mwenyewe kwa macho yangu nimeshuhudia.
Baada mna starehe unampa shida mwenzio kwa kelele zako.
Bwana huyu watu hanijui mimi eh? Hanijui mimi nimevuka chumbe, nimenusurika kufa hivyo.
Baba tunaumia. Kweli wiki moja tu umeme wa 120,000.
Sikiliza. Umeme wanatumia wao. Na ukiisha unaisha wakati wanatumia wao. Hivi tuwasaidie kitu gani?
Aka, yaani wewe mzee unasema sisi wanaume tusishinde hapa nyumbani. Mbona wewe washinda hapa nyumbani, wewe mwanamke? Eh?
Usije ukalogwa pesa ukampa yule. Utalipa mara mbili.
Naongea na wewe, sogeza pembeni.
Nataka pilau ipikwe siku ya sikukuu tu.
Sio kwa masharti hayo.
Hiyo imepita hiyo. Kwa sababu umekataa na mimi nilishakupa mteremko kitonga.
Sasa sikiliza wewe. Nakupa maneno yangu ya mwisho. Kama huna za kazi za kufanya, basi kaga hata chumbani kwako angalia TV. Pumbavu mmoja wewe. Wenzao wanje wanapaka wanje unakaa vizuri wewe
Yaani kwenye maisha halisi kuna bahati mbili tu, nzuri na mbaya.